Baba la baba. Niwakaribishe tena kwa moyo mkunjufu kabisa katika episodi ya 222. E bwana, kumbuka ni kutoka jumba la kifalme The Red Lion, sauti za wafalme, top in Africa. Ya tunazidi kurindima vyema bila kupoteza time. Haya, tunaanzia hapa.
Are you okay, Ayan?
Uko sawa yani? Jomba alimwambia ndio.
अभी दादी कह रही थी कि कल हमारी पहली महाशिवरात्रि है।
Haya, bibi anasema kwamba kesho ndio mfungo wangu wa kwanza kukuombea dua maisha marefu. Ayani ana mawazo kinyama. Na maana ana wake wawili kwa sasa.
कल मैं फास्ट रखने वाली हूँ।
Anasema kesho ndo mara yangu ya kwanza kufunga mfungo wa kukuombea dua maishi maisha marefu mume wangu.
Tanisha थोड़ा ज्यादा काम है,
Tanisha anasema kuna kazi nataka kwenda kuifanya, please ungenipa muda mdogo.
तो जाऊंगा।
Tutazungumza baadaye. Akili ya Ayani ishavurugika tayari kwa sasa.
दूध
Narudi huko upande wa pili, bibi anampa maelekezo binti vitu vya kununua kwa ajili ya mfungo.
फालतू उस रात तुम्हें सिंदूर किसने?
Binti anakumbuka alivyoulizwa na Ayani Faltu usiku ule hekaluni, nani aliyekupaka sinduri?
तो
Anaambia wewe unawaza nini?
कुछ ना वो दादी साहब,
Hamna kitu chochote bibi, ndio nawaza hapo. Amesema niandike nini?
हमारे को हमारे गांव की याद आ रही।
Nakumbuka kijijini kwetu kule wakati wa mfungo watu huwa wanafanya kitu gani na vyakula gani wanapika.
के मंदिर के आगे भक्तों की लाइन लगी रहती थी।
Mimi naonaga watu wakienda hekaluni wanapanga mstari mrefu kweli yani.
सुबह गए ना तो
Nikawa najiuliza maswali, watu wanapanga foleni ya nini?
है, इसीलिए तो
Anasema ukiona unapanga foleni hivyo basi ujue kwamba ni watu wanajiandaa na mfungo kwa ajili ya kumwombea mwanaume maisha marefu.
कल हम तुझे ही संभालना पड़ेगा।
Najua wewe ni ngumu kuelewa kwa sababu hujaolewa eh?
पर कोई बात ना, साथ है तो
Sasa naambia bibi, bahati mbaya tu hujajua nini ambacho kinachoendelea. Ungejua.
दादी से
Akaambia okay, sababu bibi nimekuelewa.
को दे दे, वो सारा सामान लेके आएंगे।
Haya. Yaani yuko bize, Faltu yuko bize. E bwana e. Wamekutana tena mzee baba. Anyarobe hanya kunoge bamba kunoge jenje. Yaani ni moto juu ya moto, baba la baba.
आज मुझे सच जानना है फालतू। बेहोश होने से पहले भी मैंने तुम्हारी मांग में सिंदूर देखा।
Jomba anakumbuka kauli ambayo alimuuliza Faltu na kumwambia kwamba leo nataka kujua kweli kabla ya kupoteza kumbukumbu zangu mimi.
तुमने
Yaani kabla ya kupoteza fahamu yangu, nani aliyekupaka sinduri Faltu niambie? Wakagongana vichwa tena, mama yangu. Zee. Vipi tena? Wanakuambia mambo ni burudani, mambo ni bulbul. Wakati yote anafanyika, bi mkubwa kaka zake pale pembeni yuko biza na simu yake tu anachati. I say, ni hatari kweli kweli.
टूट गया बेटा?
Mwanangu vipi tena?
रास्ते में खा लूंगा दादी।
Basi angalau upate angalau chai. Anasema nitakula njiani bibi.
चुका हूं।
Jomba anasema atakula njiani. Binti kapatiwa listi vitu vya kwenda kununua kuja kuandaa kwa ajili ya mfungo.
तनु, कल रात के बारे में कोई बात की भाई ने?
नहीं sir,
Sasa anaambia Tanu siku wa jana aliyempigia simu kako umeshamjua? Anasema hapana, sijajua ni nani.
मुझे बहुत डर लग रहा है।
Unajua mimi naogopa sana eh?
कुछ भी अयान और फालतू की।
Sasa kama Ayani akija akigundua kwamba ni kweli kabisa ndiye mpaka Faltu sinduri itakuwaje?
मारा यकीन मारो, माता रानी की कसम मैंने
Sasa anakumbuka alivyomuuliza Faltu na Faltu akakataa, akasema kwamba yeye hajahusika na chochote katika hilo swala.
हमारे आंखों के सामने आते मैं तब बता देती हूँ।
Kama wako tayari nikasema twende nikazungumze mbele yangu.
माता रानी जाने, बस थारे को माँ सबको ही खोते हुए देखना चाहूँ।
उसी में उनकी भलाई है।
कल महाशिवरात्रि है और मैं जानती हूँ कि फालतू ये व्रत जरूर रखेगी।
Sasa binti anasema kwamba kesho ni mfungo na nina uhakika kabisa kwamba Faltu lazima atafunga huu mfungo.
पर मैंने
Sasa mimi nifanyeje?
Really?
Kweli?
की तरह शॉक्ड हुई थी।
Na anasema hicho ndio kinachonipa wasiwasi mimi.
I am sure फालतू ये सुहागन वाला व्रत जरूर रखेगी।
Nina uhakika na kwamba Faltu lazima atafunga huu mfungo.
कुछ भी करके तोड़ना होगा।
Kwa vyovyote vile nitahakikisha kwamba Faltu hatafunga. Binti yuko bize kwa ajili ya kuandaa hii wenyewe Wahindi wanaita rangoli. Mama anakuja hapa anashangaa nyumba imepambwa, imebadilishwa kinyama. Binti kwa mikono yake mwenyewe amebadilisha hii nyumba.
अरे वाह पंडित जी,
Ariva hapa ndiji?
आप कब आए?
Umefika kumbe?
ये सब तैयारियां कब की?
Nani kafanya hivi?
पहले ही आया, तब तक ये लड़की सजावट का सारा काम पूरा कर चुकी।
Anasema mimi nimefika muda huu lakini nashangaa nimemkuta huyu binti kashaandaa kila kitu hapa, kamaliza kila kitu mwenyewe binafsi.
कार्य सही समय पर हो पाया।
Amefanya kitu kizuri sana, maana hivi ndivyo jinsi ilivyokuwa inatakiwa kufanyika.
सभी मनोकामना पूर्ण करे बेटी।
Amefanya kitu kikubwa sana. Mwanangu, Mwenyezi Mungu akubariki sana.
गृही मन चाहा वर मिले।
Mwenyezi Mungu akubariki, akupe baraka zako zote.
और नहीं तो क्या, अच्छी है, अच्छी है ना?
Anasema kwa nini isiwe hivyo? Huyu ni mtoto mzuri sana, tena wala hana shida.
सारा काम हो गया, वो लोग सुबह की पूजा कर।
Binti anasema kwamba kazi zote zishakamilika, kesho asubuhi tufanye ibada.
मैं आ रही थी ना।
Anaambia mimi si nilikwambia nakuja au? Umekuja kufanya yote kwa sababu gani?
और मैंने तो कल रात को ही सारी तैयारियां कर ली थी।
सविता, आज त्योहार का दिन है, क्यों है?
Anaambia Savita, leo ni siku muhimu sana, siku ya dua. Nini kinachowafanya mwanze kugombana hapa?
कुछ इतने अच्छे से तो हुआ है,
Huyu mtu kafanya kitu kizuri kama hichi, badala mumpongeze mnaanza kumgombeza tena.
इसलिए सारा काम वो खुद देख ले।
व्रत तो मैंने भी रख लिया है भोलेनाथ, वैसे
Binti anasema ee Mungu, na mimi pia najua ninafunga.
काम भी अच्छे से संभाल।
Naomba unisaidie tafadhali katika hili.
माँ से इसने सजावट बहुत अच्छी की है ना माँ?
Haya, shika. Sasa bibi anasema lakini mama, tuzungumze ukweli. Binti kafanya kitu kizuri na ni kikubwa mno.
इसका फालतू है
Ya, bibi anasema hii ni kazi ya Faltu.
के करती है।
Binti asiyekosea huyu, huwa anafanya kila kitu kinakwenda sawa.
चलो सब लोग पूजा करते हैं।
Haya, watu wote tufanye ibada.
Om जय शिव ओंकारा, प्रभु हर शिव।
Mambo yanakwenda bulbul.
Brahma Vishnu सदा शिव, ब्रह्मा विष्णु सदा शिव, अर्धांगी धारा। ओम जय शिव ओंकारा।
Wanasema kila jambo huwa linapangwa na Mwenyezi Mungu. Riziki kama ni yako ni yako tu. Na kama kuna kitu Mwenyezi Mungu amekipanga kinakuja kwako, haimaanishi kitakuja lini, lakini lazima kitimie.
सुबह की पूजा तो बहुत अच्छे से।
Basi bibi alisema kwamba kesho asubuhi ibada itakuwa ni nzuri sana, na imani ya kwamba kila kitu kitakuwa kheri.
प्रणाम।
Basi kila la kheri, kesho asubuhi uwahi kwa ajili ya ibada. Haya, kumekucha. Vipi?
ने अयान के लिए फास्ट रखा है और उसे शक है कि फालतू ने भी रखा
Sasa Jomba anasema kwamba
है। वो हर मुमकिन कोशिश करे
Tanu kafunga kwa mara ya kwanza kwa mfungo kwa ajili ya Ayani.
उसके,
Na Faltu pia na imani amefunga katika huu mfungo. Sasa unaniambia mimi nini nifanyeje?
फालतू को अयान,
Habari ya Faltu kufunga kwa ajili ya Ayani inanihusu nini?
और अगर तन्नू को
Na kama Tanu kafunga kwa ajili ya Ayani, mimi pia inanihusu nini?
इसमें तेरा क्या लेना देना?
Sasa mimi inanihusu, mama, sio inakuhusu nini? Inakuhusu ndio. Kwani sikuhusu? Haya, niambie inanihusu nini?
अगर फालतू के मन में अयान के लिए
Mama, kama Faltu atafunga kwa ajili ya Ayani, nini kitakachofuata?
ना पति
Ina maana Ayani atakuwa, Faltu atakuwa amekubali kwamba Ayani ni mume wake halali wa ndoa.
तूने अयान के नाम का
Unataka kuniambia kwamba Faltu alipakwa sinduri na Ayani? Kama ndio
at any cost हमें उसके व्रत को
Faltu alipakwa sinduri na Ayani, maana Faltu ni mke wa Ayani, lakini Ayani hana uhakika kama ndio hivyo.
दिलों में
Ndio najiuliza maswali hapa, ni kitu gani cha kufanya kwa haraka kabla mambo hayajaharibika.
कीमत पे
Nitahakikisha ya kwamba Ayani na Faltu wanakuwa pamoja. Mama, Huu mchezo lazima ni ucheze na lazima majibu yapatikane.
तूने ना मेरा full entertainment कर दिया।
Sasa mwanangu, katika kitu ambacho umenifurahisha siku ya leo ni hapo tunakochezea.
Smoothly नहीं जाना चाहिए।
Mama, sihitaji chochote kiendelee wala uingilie hii ngoma. Hii ngoma niachie mimi mwenyewe.
दौड़ लगेगा।
Nitajua kitu gani cha kufanya, sawa? Bwana, kumbuka hii ni episode ya 222. Nikukaribisha katika episode 223 tujue kipi kitakachofuata.
हूँ ना, I'll handle everything.
Ukisikia shughuli basi ni shughuli kweli kweli bablai. Niwakaribisha katika episodi ya 223. Hii hapa inasonga mbele zetu, twende sambamba. Hii hapa tunakwenda kuiachia 223.